Zizi ni aje?
Freshman, good good.
Uko vizuri?
Bwana, tuko na kikapu kidogo tunatotoa sumu mwilini.
Au sio?
Angalau mambo yaende.
Wewe kikapu NBA uko timu gani?
Mimi kikapu bwana, kusema kweli, mimi napenda LeBron ndo nipo. Japo Golden State ndio jina langu mimi mwenyewe Golden, lakini mimi popote napoenda LeBron nipo. Mimi kama Brother Ruben Chakali, anapoenda LeBron tupo.
Au sio?
Si team LeBron. Si na maana mchezaji.
Yes.
Akihamia Ronaldo Madrid tupo huko huko.
Au sio?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay, so far Lamborghini Doa iko vipi mpaka sasa hivi?
Lamborghini Door nitoa kama teaser. Actually ipo kwenye album lakini sidhani kama itakuwepo. Nilikaa nikaona sababu ni production ambayo nimefanya mwenyewe. So Nimefanya mwenyewe.
Mwenyewe?
So nilikuwa na test sound inaendaje kwa watu na view na wasikilizaji, lakini Lamborghini Door ni nyimbo ambayo nimeproduce mwenyewe, wimbo ambao nimeweka mwenyewe. So I was like, watu watasikiaje sound? So it was test 1 2 1 2. Team LeBron mwingine kaja umeona sasa si team LeBron tunama na mchezaji. Yeah.
Yes, yeah. Okay, so far umekuwa ni mtu ambaye kwenye Twitter mnakuwa na reaction tofauti negative sana na wakazi vile mnagana changamoto za hapa na pale kwamba wewe sasa una drop kimziki, huyu mwingine anasema wewe sasa hujui kuchana. Zile tofauti zenu ni kwamba ziko real au ile ni mambo ya mtandaoni tu?
At the end of the day, hii ni biashara burudani. And people talk na kila mtu na mtazamo wake. So mimi siwezi kuzuia mtu anasema nini. But at the end of the day what I know, we got love and we family na kila kitu kiko sawa. So hata mkiwa darasani au wapi, lazima sometime kauli zinapishana. Unajua hata mkiwa ofisini mnapishana kauli. So I understand the situation. Unajua zamani I was like okay, lakini sasa hivi naona okay, it's just a business. So tunakaa tunaongea and chochote kinachotokea it's just a good plan, man. Yeah.
Tuliona Nikki Mbishi aliku mention kabisa, I mean, alikutag Twitter, alikwambia kwamba ununue albamu yake ya Sam Magori. Ushanunua so far?
Sijanunua. Miamala haijasoma ila nitanunua. Nitanunua, nitasikiliza afu nitampa mrejesho sahihi kabisa. But actually Nikki Mbishi is a very good artist. Sometimes I think he's crazy, sometimes bipolar, I don't know. I think he's crazy sometimes, but nitanunua albamu yake nitasikiliza afu nitakupa mrejesho. He's a very good artist, but I think sometimes it's go extra miles. But yo, cool. I understand it. You know, sometimes sanaa inakuja inaenda inafanya hivi. Labda na demons, but it's cool. I understand his music and the very dope artist. Nitanunua albamu yake sio moja. Nitanunua kama tano hivi, afu nitazigawa mtaani kwa watu wengine na mimi nitasikiliza afu nitaomba maoni yao. No, about 10. Nitanunua 10.
10.
Nitagawa nyingine home kwa washikaji nini. Yeah, I can afford it. So I can, yeah, nitanunua. Yeah.
Alitoa comment moja kwamba yeye saizi of course amepata nafasi ya kutumbuiza kwenye matamasha makubwa, lakini wewe so far kwa mwaka huu hatujakuona kwenye matamasha makubwa.
Mi ukichukulia hiyo personal, nimeanza kupiga hizi show miaka mingapi mfululizo non stop. Kila mkoa, kila ardhi ya Dar nimetimba, yani kila sehemu mpaka mwili unachoka. Sasa hivi mwaka huu nilikuwa nataka ni base sana kwenye production. Kwa sababu I'm a producer. So unahitaji muda mwingi wa kusoma vitu, kuangalia. So most of the time nashinda studio. Actually I got my own studio na studio yangu sawa sawa. So most of the time na I read a lot of material na kufanya vitu. Si ndio? Kwa hiyo I can't go perform. Inabidi mimi nifike nitengeneze wasanii wengine. Waje vizuri wafanye vizuri. Kwa hiyo usiponiona kwenye show ujue niko busy studio na kesha every time. Mwenyewe nikitoka hapa naoga naingia tena studio. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa basket kwa sawa. So
Mwaka jana ulituahidi kwamba utaachia documentary kama sio movie ya Salasala.
Iko tayari. Documentary iko tayari. Tumeifanya. Kwa hiyo documentary kuitoa huwezi kuitoa hivi hivi, lazima utengeneze DVD jinsi gani unauza na plus album. So vinaweza vikaja boss pamoja. Documentary plus album it's a boom. Niko mbishi na afanye kazi kwa bidii tu. Afanye kazi kwa bidii. Hicho ninaweza kusema.